Wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ya Kinondoni ambao mko hapa, dada yetu Mary Mkenda, afisa tarafa wetu wa tarafa ya Kawe, lakini pia mwenyekiti wetu wa wenye viti ndugu yetu Lazarus Mwakiposa alimaarufu Zimwi. Sasa sijui Zimwi maana yake nini, mimi hata sitaki kwenda huko. Lakini tambua kuwa idara na vitengo wa manispaa ya Kinondoni wote ambao mko hapa, wenye viti wetu pendwa kabisa wa mitaa yote 106, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na mambo machache siku ya leo, na nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia sisi zawadi hii ya uzima, kuendelea kuwa hai na kukusanyika hapa siku hii ya leo. Lakini pia niwashukuru sana wote kwa kutenga muda na kuja siku ya leo. Na ningetamani kujua ni mtaa gani ambao haujafika. Hapa Mzimuni kuna mitaa minne, si ndio hivyo eh? Mzimuni? Mzimuni tusimame tuone. Mzimuni mitaa minne yote iko hapa. Kigogo mitaa mitatu. Kigogo? Kigogo yote wako hapa. Magomeni mitaa minne. Mitano. Magomeni mmoja hayupo. Yupo njiani anakuja. Ndugumbi mitaa minne. Ndugumbi wote wameenea wako hapo. Tandale mitaa mitano kama sijakosea. Sita. Tandale mitaa sita. Naona mko wanne. Mkunduge uko hapo. Muharitani ndo hayupo. Sokoni hayupo. Mtogole mama pale. Pakacha hapo. Mtaa gani mwingine nimesahau? Kwa Tumbo. Kwa Tumbo huko hapo. Kwa hiyo Sokoni na Muharitani ndio hawapo. Hananasif? Hananasif mna mitaa sita eh? Mitano. Okay, nyinyi mmefanya vizuri wote mmekuja. Makumbusho mitaa sita. Makumbusho Chachara, wengine wako wapi? Minazini uko hapo. Makumbusho uko hapo. Kisiwani kwa Chachara. Mbuyuni Abu hayupo hapo. Sindano? Sindano hayuko hapo. Mchangani uko hapo. Haya. Tukienda Mwananyamala mitaa saba. Mwananyamala wameenea wote. Tunawashukuru sana. Kijitonyama mitaa minane. Kijitonyama mmoja amefiwa. Mtaa gani? Kijitonyama, sawa. Haya, Kinondoni, wanaobeba jina la Kinondoni mna mitaa minne, si ndio hivyo? Eh? Mwingine yuko wapi? Hajafika hapo. Alifika hapo. Okay. Mikocheni? Mikocheni mmekuja wachache. Mna mitaa mitano eh? Sita. TPDC uko hapo. Mikocheni B? Wengine walikuwepo hapo. Okay. Msasani? Mzee wa Mikoroshini. Wengine wako wapi? Mwinyi? Wengine wako wapi? Oysterbay yuko wapi? Hajafika. Makangira? Sawa. Kawe mitaa minne. Kawe bado mmoja. Mbezi Beach B. Yuko wapi Mbezi Beach B mama? Mbezi Beach A. Pacha yako yuko wapi? Oh. Sawa, mketi. Kunduchi mitaa sita eh?
Kunduchi mitaa 6. Mmoja hayupo. Mtaa gani? Ununio? Ununio eh? Haya, tuketi. Mbweni? Mbweni? Mbweni mna mitaa 5 kama sijakosea. Mmoja yuko wapi? Hajafika. Mtaa gani? Maputo? Ampiji. Sawa, tuketi. Wazo wana mitaa 8. Wazo. Mashauri yuko wapi wa Wazo pale? Eh? Ana udhuru. Mtaa mwingine ni huyo tu peke yake. Eh? Haya, tuketi. Makongo. Makongo, mzee Kisanga, wenzako wengine wako wapi? Makongo juu eh? Okay. Sawa, Mabwepande mitaa 5. Mabwepande timu yote imekamilika. Tunawashukuru sana. Kuna kata ambayo nimeisahau? Mbezi Juu na mitaa 5 eh? Mtoni. Mtoni huko hapo. Sakuveda ana uzuru ndo ambaye hajafika. Jogoo huko hapo. Mbezi Kati huko hapo. Sawa. Kwa hiyo hakuna kata nyingine. Bunju eh? Bunju. Wazee wa basi haya yuko hapo Sadati. Bunju, Bunju mna mitaa 6 eh? Eh? Okay. Kwa mwenyekiti hapa wote mmefika. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo ambao hawajaja ni wachache, si ndio hivyo? Sasa mimi nimesema nina mambo mawili. La kwanza, kikao hiki tunatamani kiwe kifupi sana. Ananasifu nishataja, si ndio hivyo? Nilishataja. Na mambo tu mawili na yote mnayafahamu. La kwanza, tuna uchaguzi kesho kutwa na leo ni tarehe 27. Uchaguzi huu ni tukio la kitaifa. Ni tukio ambalo huwa linatokea kila baada ya miaka 5. Ni la kikatiba, la kisheria. Na sisi tulioko hapa tuna wajibu kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika katika hali ya amani na utulivu, na watu wengi waweze kujitokeza kushiriki kuchagua viongozi wanaowataka kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Wajibu ambao sisi tuko nao kama viongozi wa kuhakikisha amani inakuwepo, huu ndio wajibu wetu mkubwa. Taratibu zingine zile za usimamizi na nyingine, tuna mamlaka nyingine ambayo imeundwa kisheria, inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, INEC. Wao ina wasimamizi wake waliotengenezwa kwa mujibu wa sheria. Tuna msimamizi ngazi yetu hii, ina wasimamizi wengine ngazi ya kata, na ina wasimamizi wa siku hiyo ya uchaguzi. Sawa eh? Hao wana jukumu lao kuhakikisha mchakato huo wote kabisa unaenda vizuri, na sisi hatupaswi kuingilia hata kidogo. Kwa mfano mimi sio msimamizi wa uchaguzi, kwa siwezi kuingia na kutoa maelekezo ya kiuchaguzi, siwezi kuingia na kusimamia zile taratibu za uchaguzi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kuna watu ambao wanasimamia. Lakini pia kama kiongozi wa serikali nina wajibu wa kuhakikisha wananchi wengi wanajitokeza kupiga kura. Kwa mimi nimekuja hapa, tumeitana hapa siku ya leo ni kuendelea kukumbushana, kuendelea kuhamasishana. Kwanza sisi wenyewe tarehe 29 tutoke kwa wingi kwenda kuchagua viongozi bora. Sisi, yani sisi ndio tuwe wa kwanza asubuhi tena mapema. Yani watu wakiulizana mwenyekiti yuko wapi, waseme mwenyekiti yupo kwenye kupiga kura mapema. Na tutumie hizi social media platform zetu, tuma picha mbalimbali kwamba mimi nimeshapiga, mimi tayari nimeshaenda kuchagua, ili wahamasisha na wengine waende kuchagua viongozi siku hiyo.
Lakini tunajuana kwenye mitaa humu, vijiwe vyetu vile mbalimbali na wakazi maeneo haya ya kwetu. Tunayo wajibu wa kuhamasisha wananchi kwenye mitaa yako wajitokeze kwa wingi tarehe 29 wakapige kura. Wakapige kura. Kwa hiyo niwaombe sana, nihamasishe, nitoe rai kwenu. Kesho kutwa mitaa yenu idadi ya watu mnawafahamu, tuhakikishe wananchi kwenye maeneo hayo waende wakapige kura. Sawa jamani? Hilo ni la muhimu. Na sisi mwaka huu tutatengeneza shiti yetu, tumekubaliana na mkurugenzi hapo. Tutakuja baadaye tuangalie hivi ni wapi watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tusimamie hilo, wananchi wengi wajitokeze kupiga kura. Wakati tunaendelea hapa, naendelea kuzungumza, amekuja Lieutenant Colonel anaitwa Bernard Mongera. Yeye ni mkuu wa kikosi kile cha jeshi 34. Nitampa nafasi na yeye aweze kuwasalimia. Binafsi nimekuwa nikifanya nayo kazi kwa ukaribu sana na nashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeendelea kuupata kutoka cha kikosi hicho cha 34. Tunajua na majukumu mengi ya ulinzi wa taifa na mipaka yetu ya Tanzania yetu, lakini pia kwa sababu ya utii, ya juhudi, kwa sababu ya upendo, uzalendo mkubwa, wamekuwa wakijitoa kwenye shughuli mbalimbali. Juzi mmeona tumekuwa pale kwenye soko la Mapinduzi na makamanda wale wa jeshi wametoka kwenye kikosi chake hapo. Tumpigie makofi mengi sana yeye na wenzake. Wamefanya usafi pale, tena palikuwa pachafu sana. Mwenyekiti wa mtaa nafikiri yuko hapa. Mwenyekiti wa mtaa pale yuko hapa. Ni makumbusho pale. Minazini yuko hapa, tulikuwa naye. Sawa, lakini wamekuwa na kawaida ya kwenda kuchangia damu. Tulikuwa nao mwaka huu nafikiri mwezi wa 4 hivi. Walienda wakachangia damu, wakatoa unity zaidi ya 20. Kwa hiyo tunawashukuru sana na karibu sana kwenye kikao hiki, na nitakupa nafasi uweze kusalimia. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi kwenye maeneo yetu wajitokeze kwa wingi, waende wakapige kura. Na hii jukumu tunalo, sio jukumu peke yake la Tume ya Taifa hii ya Uchaguzi. Sisi pia tunalo kama viongozi wa maeneo hayo. Lakini jambo la pili ambalo pia linahusiana na masuala haya ya uchaguzi, tumesikiliza hapa karibuni karibuni yanazungumzwa mengi sana ya kutisha watu, kwamba kutakuwa na maandamano makubwa, kwamba tutafanya hiki, tutadhuru hiki, tutafanya hiki. Sisi kama serikali kwenye ngazi hii ya wilaya, ambapo tuna jeshi la polisi lenye jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha wananchi na mali zao wanakuwa salama, tumejipanga vizuri sana. Kama kuna kipindi ambacho tumejipanga vizuri kuhakikisha amani na utulivu unaendelea kubaki hivyo, unaendelea kuimarika, ni kipindi hiki. Na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ameliwezesha sana jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi wa nchi yetu kivifaa. Zamani ilikuwa ni magari ya jeshi la polisi mabovu mabovu tupu. Sasa hivi wenyewe ni mashahidi, uongo? Kila OCD ana gari jipya. Lakini na maaskari wengine na wakuu wengine kwenye jeshi la polisi wamewezeshwa vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo kuhakikisha maisha ya wanakinondoni, kuhakikisha rasilimali za wanakinondoni, kuhakikisha wanakinondoni wanashiriki kamilifu kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Tunalinda kwa hali na mali, kwa nguvu zote, tutahakikisha hiyo. Lakini hatuchukulii poa hata kidogo. Tunachukulia kwa uzito chochote kile kinachozungumzwa dhidi ya sisi wote in our collective way, kwa umoja wetu. Lakini chochote kinachozungumzwa dhidi ya mmoja wetu, chochote kinachozungumzwa dhidi ya rasilimali zetu kwa mmoja mmoja au kwa sisi wote kama Watanzania. Na naposema rasilimali zetu, nazungumza barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, miundombinu ya simu. Chochote kinachotuhusu sisi kikizungumzwa hatukichukulii kwa wepesi, tunakichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu tunataka tunu hii tuliyokuwa nayo iendelee kubaki hivyo hivyo.
Sasa kwa vyovyote vile, wananchi hawa mzuri mbaya tunaishi nao sisi huku kwenye mitaa yetu, uongo? Tunaishi nao kule. Ayamkini mnawafahamu wanaotoa maneno ya vitisho, cha mmoja mmoja, cha kututisha wote, cha kutisha hiki na kile, mnawafahamu. Sasa niko hapa pia tukumbushane juu ya jukumu zito, jukumu muhimu ambalo tumeendelea kulitekeleza miaka yote, jukumu kwa mujibu wa sheria la kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu. Hili jukumu wenye viti tunalo. Ayamkini katika kipindi fulani hivi baadhi yenu hapa, sitaki kutaja majina, sijaja hapa, sijaitisha kikao ili tuumbwane. Tuna mitaa huko yenu, jukumu hili la kisheria, jukumu hili muhimu hatulitekelezi ipasavyo. Tuna vikundi vile shirikishi ambavyo tumejitahidi sana kutoa elimu na kuwahamasisha kuviunda na kuwatia moyo na kuwataka muweze kuvisimamia. Baadhi ya mitaa vinayumba yumba vibaya sana, vinayumba mno, uongo, vinayumba. Inawezekana kwa sababu za hapa na pale za msingi za kweli, lakini inawezekana pia ni kwa sababu ya usimamizi hafifu ya vikundi hivi vya ulinzi shirikishi. Sasa tumeitana hapa leo sio kusutana hata kidogo. Hatuna muda wa kusutana. Tuna muda tu wa kuambiana ukweli kwamba kuna wenye viti ambao wanafanya vizuri na vikundi vinasimamiwa vizuri mno. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia tuna wenye viti tuko hapa, vikundi shirikishi kwenye maeneo yenu havifanyi kazi hata kidogo. Havifanyi kazi kwa sababu yoyote ile, lakini tukubaliane havifanyi kazi. Matokeo yake udokozi wa hapa na pale, uhalifu wa hapa na pale upo na sisi tunayapokea. Sasa hatutaki kuangalia huko nyuma sababisho ilikuwa ni nini na hiki na kile. Tunajua kwamba kama mwenyekiti jirani ameweza kuwa na kikundi kinafanya kazi vizuri, basi hata wewe ukahangaika na hiyo sababu iliyofanya vikundi vyako visifanye kazi, basi sasa tuhakikishe vikundi hivi vinafanya kazi, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kuanzia leo tarehe 27, kesho tarehe 28, kesho kutwa tarehe 29, tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 na kuendelea. Tuhakikishe vikundi shirikishi kwenye mitaa yetu. Pale ambako vimelegalega, tuhakikishe vikundi hivi vinakuwa imara zaidi, vinafanya kazi zaidi kama ambavyo vimetakiwa. Na uzuri jeshi la polisi limetuletea wataalamu mpaka kwenye kata. Tena sio tu askari, ni maaskari ambao wenye vyeo. Ma inspectors tuko nao kwenye mitaa huku, tuko nao kwenye kata. Ni wajibu wetu kuwashirikisha na wao wako tayari kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu. Hatutamani kuona kikundi kinatoka huko kwenye mtaa wako kinakusanyika mpaka kifike kwenye kata na we huna habari na hamjachukua hatua hata ili ya kutoa taarifa tu kwamba jamani, kuna tukio hili, tunaona kuna watu kwa hawaeleweki wamekuja mpaka huko, wanaanza kujikusanya, wewe upo huelewi wala hujui. Hatutamani kusikia kitu cha namna hiyo. Kinondoni oe! Ulinzi oe! Kwa hiyo tukitoka hapa twendeni tukaongeza ile ba, tukaraise ile ba, tukaimarishe ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu. Jua makamanda wa ulinzi shirikishi kwenye eneo lako ni kina nani? Salimiana nao, uliza shida zao, simamia pale kuona kwamba ulinzi shirikishi unakwepo na unafanya kazi vizuri, ili tuendelee kuwa imara siku hadi siku, ili tuendelee kuwasaidia wenzetu wa jeshi la polisi. Tunajua wako vizuri, lakini tukiwa na vikundi shirikishi ambao viko vizuri zaidi, maana yake hata yule anayeiba nguo, yule anayeiba chakula kwenye mitaa humo, yule anayevizia vizia watoto wadogo ile wabaki, wote hao watapotea. Kinondoni oye! Kwa hiyo tukaimarishe ulinzi shirikishi. Ndugu yangu Sele hapa wa Mlalakuwa ananiangalia hivi, kaimarisha vikundi shirikishi. Tumeelewana eh? Vikundi hivyo na sisi tutavikagua. Tutavikagua. Nimeshatoa maelekezo mahususi kwa kila OCD kuhakikisha anafuatilia uimara wa vikundi shirikishi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, jukumu hili tulibebe na tukalitekeleza kwa moyo wetu wote. Ndio salama yetu zaidi.
Hatuna ule uhalifu wa kupangwa kabisa kabisa hivi, lakini tuko uhalifu mdogo mdogo upo kwenye maeneo yenu humu na mnaufahamu, waizi wa mita. Kweli tunataka kabisa OCD aache shughuli zingine zote aje kupambana na waizi wa mita kweli kwenye mitaa yetu, mita za maji? Itakuwa sahihi kweli kabisa? Sisi wenye viti tumeshindwa kupambana na waizi wanaopita kuchukua nguo, wanachukua TV hapa kwenye maeneo yetu humu, na ni vijana ambao tunaishi nao, tunawajua kabisa kabisa. Sasa tutakuwa hatulitumii vizuri jeshi la polisi basi. Kwa hiyo tunao huo wajibu, na mimi nitoe rai sana, niwasisitize sana wenye viti, na najua uwezo huu mko nao sana. Mimi nawajua wenye viti wote tena kwa majina wote kabisa hapa. Yaani ukiniambia kata hii na wenye viti wangapi, nawajua wote kwa majina. Kwa hiyo najua uwezo wenu wa kufanya kazi, najua jinsi ambavyo naweza ukiamua kubeba jambo hili mkalibeba na likaenda. Kwa hiyo niwasisitize sana ulinzi shirikishi siku mbili tatu hizi, tena tunakoelekea ndio kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Itakuwa ni jambo baya huko pale kwenye mtaa na wewe ni mwenyekiti, alafu watu wanafanyiwa vitu vya hovyo, wengine pengine wapoteze maisha, kumbe kwenye jambo ambalo tulipaswa tuchukue hatua, hukuchukua hatua, itakuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo tusimame imara kuhakikisha ulinzi shirikishi unaimarishwa, na zile sababu ndogo ndogo, pengine kuna mtambuli hataki kuchangia, pengine sijui hapa kuna maneno ya hapa na pale. Wakati mwingine tunafahamu viongozi wetu wa chama huwa wanaingia hapa kwenye ngazi zenu, tuzungumze nao ili sote tuweze kuwa imara. Kwa hiyo hatutamani kusikia changamoto hizi ambazo zinazuia ulinzi shirikishi. Kinondoni oye! Tanzania oye! Wenye viti oye! Kwa mimi hasa nilikuwa na haya ya kuzungumza, na hata leo tumekuwa na kikao na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam tukiwa na wenzangu hawa, tumesisitizwa sana juu ya hili, lakini uzuri kwamba sisi tulishaenda hatua za mbele. Wakati mkoa wanakuja kutuambia nendeni mkaimarisha ulinzi shirikishi, sisi tulishaanza kujiimarisha na tulisema tuanze pia na kikao hiki siku hii ya leo. Mtupigie basi makofi kidogo. Sasa haya makofi yasiishie hapa tu, yatakuwa yana maana kama tunaenda kuimarisha ulinzi shirikishi huko tunakoenda. Sawa eh? Kwa hiyo tukaimarisha ulinzi shirikishi huko, uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na utulivu. Tunu hii tuliopewa na waasisi wa taifa hili ni jambo muhimu sana, chenye thamani kubwa kuliko vingine vyote. Amani ikitoweka hata hapa hatuwezi tukasimama namna hii, haiwezekani. Hatuwezi kuabudu, hatuwezi kwenda msikitini, hatuwezi kwenda kanisani, watoto hawezi kwenda shule, hatuwezi kwenda kwenye biashara, hatuwezi kushughulika na masuala ya afya. Kwa hiyo amani ni namba moja. Na amani sio lazima ile iwe kubwa, hata hii ndogo ya mtu mmoja mmoja lazima hiyo tushughulike nayo, lazima tushughulike nazo hizi. Na mimi niko tayari kuhakikisha kwamba tunasimamia kwenye jambo hili la ulinzi na amani ya wilaya yetu ya Kinondoni, na ninyi pia lazima muwe tayari kusimamia hilo tena kwa moyo wote, na mtusaidie sana kutupa taarifa. Baadhi yenu huwa wanatusaidia sana kutupa taarifa ya matukio. Limetokea tukio, anahangaika nalo, ameliweza anatoa taarifa, amelishindwa anatoa taarifa. Mtusaidie katika hili, tutekeleze wajibu huu kwa pamoja. Usikae na jambo limeenda mpaka limekuzidi, we hata taarifa utoe. Kuna watu, kuna matukio huku watoto wameokotwa wamefariki, mwenyekiti hata kutoa taarifa hatoi. Hiyo ni mbaya. Kuna watoto wale wametupwa. Kuna baadhi ya mitaani najua hapo tushawahi kuokota watoto wametupwa, hata taarifa hazitolewi. Sehemu zingine wamefanya mambo mazuri, toa hata taarifa basi, jamani kuna jambo, ili tuwaambie na wengine kwamba mwenzenu pale amefanya kitu kizuri, twendeni tukajifunze pale. Kwa hiyo taarifa ya matukio na mambo mazuri tunayoyafanya ni vizuri tukashare, tukapeana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia mtujulishe na sisi ili tuwe sehemu ya kuendelea kujiimarisha na kutengeneza mafanikio zaidi kwa wananchi wetu wa wilaya hii ya Kinondoni. Na hili lazima tulitekeleze kwa udi na uvumba katika hali yote na kwa nguvu yote.